I&M Bank, tuko upande wako.
Ni ajaje, mambo vipi mtazamaji wa Concept TV? Leo tuko blessed na kijana mpambanaji. Unaijua game wewe? Mwanamitindo anaitwa Romy J TZ. Unaweza kumcheki Instagram, ni kijana ambaye amefanya vitu vingi sana. Mimi naitwa Kishua, napiga naye exclusive interview uweze kujifunza vitu vingi sana. Eh bwana kaka, mambo vipi?
Eh bana, fresh fresh bro.
Ni aje?
Ah, kama kawaida mzee.
Eh bwana, brand yako namna mavazi unavyokuwa unapangilia na kuyaweka ndio kitu ambacho kinavutia sana. Ukizungumzia Tanzania tuna makabila mengi. Wewe umeamua kuitengeneza kama culture fulani ya Afrika ndio utengeneze brand yako. Ulifikiria nini? Maana watu wanapenda labda kuangalia mavazi gharama, mavazi suti nini, pamba jeans kali, ndio wanaona labda akidesign hivyo mtu atapendeza. Wewe unadili na watu maarufu, lakini umeamua kutengeneza culture yako ya Afrika. Uliwaza nini?
Ah, kwanza mi ubunifu wangu ni kitu ambacho hakijabase kwenye kabila lolote wala hakijabase nchi. Ni culture ambayo inazungumzia Afrika, ni ubunifu ambao unaunganisha Afrika nzima. Kwa hiyo before kipindi ambacho nawaza kufanya nilikuwa naangalia mbona watu wanafanya sana, wanakimbia kwenye suti, wanakimbia kwenye nini. Nikaona kuna nafasi inabidi tufanye. Nilikuwa iko inspired sana na yeye kwenye zile movie sana wanazofanya kama wanazofanya Egypt, Misri.
Kingdom ya
Sasa nikasema vitu kama hivi kwa nini visipatikane Tanzania? Tunashindwa vipi? Kwa hiyo nilikuwa inspired sana kile kitu, ndo nikaplani kufanya kitu kama hiki. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba wamekipokea vizuri na wategemee vitu vingi tu. Huo ni uchache nilioonyesha, wategemee vitu vingi vinakuja zaidi.
Tanzania tuna makabila mengi na ndio culture unaweza kuzungumzia Afrika, lakini sisi tuko zaidi Tanzania. Kuna makabila ambayo kacha zao ni maarufu zaidi na kuna makabila mengine kacha zao ni ngumu. Hata Mtanzania tu ukimwambia labda makabila mengine, si unajua inakuwa ni ngumu. Wewe kwa kacha ya Afrika na Tanzania hususa, nimeona unaegemea sana kwa Masai na nini hivi, unatamani uangalie kacha za makabila gani ambazo kwanza zinavutia, alafu ndo unapenda kudili nazo zaidi,
Ukiangalia kwa upande wa Tanzania, of course tuna makabila mengi sana. Ukiangalia nifanya Masai kwa sababu sasa hivi hata ukienda Marekani hakuna mzungu asiyojua kacha ya Kimasai. Hakuna mzungu asiyojua kacha ya Kimasai. Kwa hiyo niliongeza nguvu mimi kama kijana mwenye msanii kutumia sanaa yangu kuweza kupush zaidi kacha ya Kitanzania kuweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo kutengeneza makabila mengine tunatengeneza, hata nikiangalia inaweza kaa ni kabila, lakini ila nimeamua kumodify kutoka kwenye ubuni, kwenye mavazi ya miaka 90 saa kumodify kwenda kwenye mavazi ya 2021 na kuendelea. Kwa hiyo huu ni ubunifu wa kikabila, lakini sema nimemodify
kuleta kwenye mfumo wa kisasa kileo.
kutumia wale mangozi mangozi manini na nini na nini sana sana. Kitu kama hichi nimekiona kwa wazungu. Unajua mzungu ukimpelekea kacha sana anaona huu Kalumanzila, anaweza kusema okay, ubunifu ni mzuri huu Kalumanzila. Kwa hiyo hawezi kupa nafasi kusema kwamba ukashindana nao labda ukagombea labda tuzo za Oscar au wapi kama unavyoona wenzetu wanavyofanya.
Yeah.
Kwa hiyo vision yao wenzetu ipo huku, kwa hiyo lazima na sisi tumodify mavazi yetu. Kama ukiangalia katika movie ya Black Panther, historia ile Black Panther, ile Wakanda, historia yake sana kiundani ni historia ya Kikenya.
Sasa.
Sawa. Hasa historia ya Kikenya na walizungumzia kacha. Kwa hiyo ukichukua ile ukacha na jinsi walichokifanya wao walimodify. Sawa, na ndio maana hata ni kitu ambacho kinapendwa kwa sasa hivi. Kwa hiyo ukiangalia labda wangefanya mingozi ngozi, manyoya ya kuku na nini vitu kama hivyo, sidhani kama ingepokewa kama ilivyopokea sasa hivi. Kwa hiyo tunajaribu na sisi kumodify Tanzania yetu iweze kufika mbali zaidi katika upande wa ubunifu. Naam.
Yeah, katika kukufuatilia 2020 umekuwa ni mwaka ambao umefanya kazi nyingi. Mimi binafsi naweza nikahisi umekuwa na mafanikio makubwa. Umefanya kazi na wasanii wakubwa Harmonize, Lady Jaydee, Rayvanny, Diamond Platnumz na wengine wengi. Unajua eh? Hebu tuelezee ilikuwaje, kwa sababu mwaka 2021 ndio kwanza umeanza. 2020 umefanya kazi kubwa, tutegemee nini zaidi sasa hivi?
Kwanza mimi safari yangu kwanza ya ubunifu, mimi nilikuwa mwanamitindo, nilikuwa ni modo, Na kuna kipindi vision yangu of course nilikuwa nawaza sana, nilikuwa natamani sana kufanya kitu kama hiki. Ndio ilikuwa ni vision yangu wa muda mrefu, ni ndoto yangu. Kwa hiyo baada ya mikakati hapa na pale, sijui naanzaje, sijui nafanya nini, lakini kuna kipindi nilikuwa nashirikiana na mtu, nilikuwa nafanya naye kazi. Baada ya kushirikiana na ule mtu, tulikuwa tunashirikiana kufanya kazi tuweze kupata pesa. Sikuwa yani tufanye kazi tupate hela.
Makubaliano fulani. Sawa.
Sasa baada ya kwenda kwenda, unajua mafanikio siku zote wanatenganisha watu mara nyingi sana. Kwa hiyo mimi baada ya hapo bado mambo kaenda tofauti tofauti na nini, kuna mshaji eleweki. Baada ya corona ilikuwa mwezi wa 6 tarehe 28 2020. Sasa tuseme mwezi wa 7, ilikuwa bado kama tarehe 2 ifike mwezi wa 7. Mimi ndo for the first time naanza, nimeamua kujengua na mshikaji, nilimwachia kila kitu. Sikutaka kufanya chochote, kila kitu nikaacha, nikaamua kufanya mwenyewe. Kipindi naanza nilikuwa sina mtaji, nilikuwa sina chochote. Sawa, sina mtaji, sina chochote. Kwa hiyo baada ya pale nikawa nawaza nitafanyaje. Hata mshikaji pia alivyoona jamaa anaondoka akasema achana naye, hawezi kufanya kitu kama hicho.
Atafeli tu.
Kitu kama hicho ndio bro kilinipa hasira sana, nikasema sawa, I need to do this.
Sawa.
Baada ya pale kuna kwa sababu kipindi ambacho tayari nishafanya, kuna watu washani trust. Mimi nimeanza kufanya kazi, hata ukiangalia ili the one ya Diamond, mimi nimeshiriki A to Z.
Yeah.
Sawa, ukiangalia tulienda Morogoro, tumeenda Bagamoyo, tumeenda Tanga, tumeshoot, nimeshiriki A to Z. Kwa hiyo kuna watu ambao tayari nishashirikiana nao walini trust. Kwa hiyo kuna watu tu walitokea wakani trust kwa maongezi na nini, tukaplan tufanye kitu gani, ndio nikaja nikatengeneza mavazi, collection yangu ya kwanza ya African Beauty. Sawa, collection yangu ya kwanza African Beauty niliplan nitengeneze zaidi ili niweze kufanya photoshoot. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu watu waliendelea kunitrust kabla hata sijafanya photoshoot na kujitangaza. Kwa hiyo hiyo ndio ilikaa njia yangu pekee mimi ya kutoka. Umeona eh? Kwa hiyo baada ya hapo nashukuru Mwenyezi Mungu nilienda kupata kazi ya kwanza ya uzinduzi. Sawa. Baada ya pale nimemaliza tu kwenye uzinduzi, nilipokea simu kutoka Konde Gang. Sawa bana, ilikuwa ni uzinduzi wa mapresenter hapo Clouds.
Uzinduzi wa nini?
Yes. Baada ya pale nilivyotoka nikapokea simu kutoka Konde Gang. Bana, hebu unaweza ukaja ofisini kwenye kikao moja, moja mbili tatu. Nikasema fresh, naweza nikaja. Nikaenda pale mpaka kwenye kikao nini, tukakaa tukaorganize kwamba tufanye hivi bitu tusafiri na nini na nini na nini, tukaongea budget na nini. Namshukuru Mwenyezi Mungu wakanipatia budget usiku ule, wakaniambia kwamba bana, inabidi sasa kuna siku moja tu, yani inabidi nifanye express.
Sawa.
Kuna siku moja tu, kesho kutwa inabidi tusafiri. Nikasema sawa. Baada ya hapo nimetoka tu kwenda kuandaa vile vitu, ndio kapatokea msiba mke wa Babtale.
Hapa tunazungumzia video ya Mpaka Kesho ya Harmonize. Jamaa akasimamia mchongo A to Z. Usichukulie kitoto ujue. Wewe ni wa moto kinoma mzee.
Umeona, shukrani sana. Kwa hiyo ilipotokea ule msiba, wakanipigia simu bana, tumecancel kusafiri, inabidi tuende tukazike kwanza ndio tuendelee na safari yetu. Baada ya pale tukaenda tukazika, tumerudi, tulivyorudi pale ndio tukaendelea na tukaendelea safari, tukasafiri.
Arrange safari.
Tulivyosafiri, namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaenda kufanya kazi vizuri, tumemaliza, tumerudi. Ile video haikuisha kule kule. Kuna vipande ambavyo vimalizikia hapa Dar es Salaam. Baada ya kuja mimi nimefika tu usiku, nakumbuka turudi kama mida kama saa 8 usiku hivi. Nikapokea simu nyingine tena. Inabidi nije kuna scene ibidi nije nishiriki kwenye video ya Maboko ya Rayvanny.
Sawa.
Ehe. Nikasema sawa, okay. Usiku ule asubuhi pana mikucha tu akanitumia budget. Akanitumia budget, mimi nikaanza kuhangaikia vile vitu, kutafuta accessory, kuandaa, kutengeneza, kufanya nini mpaka video kukamilika. Zilikuwa pia kama 20, ilikuwa 22.
Sawa sawa.
Wasanii wawili na madancers 20. Kwa hiyo nikahangaika, nikafanikisha ile jambo, nikaenda nikamaliza jambo lao, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kazi zingine zikaanza kufunguka, zikaanza kufunguka zaidi na zaidi na zaidi.
Sawa sawa.
Na baada ya muda mchache tena akanipigia simu kwa sababu walipenda ushiriki wangu, nilifanya vizuri, walipenda talent yangu kwa sababu ni mtu ambaye mara nyingi sana tulikuwa tuna plan kufanya video, tunaweza tukasema bana, okay tufanye kitu kama hiki. Mara nyingi sana ukuta labda naweza kutolea mfano. Fanya kitu kama kile, kika hivi, kika hivi, kika hivi, labda kifalme 1 2 3. Sasa mimi naweza nikaipokea ile idea.
Nikaifanyia creativity. Yani mara nyingi sana mimi sio mtu wa kukopi. Yani naweza yani walipenda creativity yangu. Yani napokea idea naifanyia creativity pale pale.
Sawa sawa.
Na kitu kinabadilika, kinakuwa kitu kipya kabisa. Ni kitu ambacho wao ndo walivutiwa nacho sana sana sana. Unaona mpaka leo mimi nafanya nao kazi. Ni kitu ambacho na appreciate sana. Ukiangalia kama upande wa WCB walinipigia tena simu ya heshima, ilikuwa ni show ya Zuchu ya Mlimani City.
Yeah, nakumbuka.
Yani walinipigia simu ya heshima sana, nikaenda kikao official kuongea na mabosi wote.
Simu ya heshima, kikao official.
Umeona?
Unaikazia sana hiyo.
Kwa hiyo mimi na appreciate sana kwa sababu ukizungumzia WCB ni lebo kubwa ambayo tayari ishafanya vitu vingi sana.
Sawa sawa. Yeah.
Ukiangalia kama CEO Diamond ni mtu ambaye kashafanya vitu vingi sana. Kutoka kipindi anaanza mziki ameanza kupata mafanikio, ndo msanii wa kwanza ambaye kasafiri sana. Sawa? Ndo msanii wa kwanza ambaye kaachia ngoma nyingi, hamna msanii mwingine.
Tunakubali. Tunakubali, tunakubali.
Sawa bro? Ndo msanii wa kwanza ambaye kafanya makubwa. Ndo msanii wa kwanza ambaye kakutana na wasanii wakubwa international.
Sawa sawa.
Sawa? Kwa hiyo ndo msanii wa kwanza mwenye tuzo nyingi kubwa.
Tunakubali.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua vitu vingi bro.
Kuitwa kwenye kikao chake ilikuwa sio shughuli ndogo.
Yaani sio kitu kidogo, sio kitu kidogo kwa sababu yani sio kitu kidogo. Mimi nimeanza kufanya sanaa ni muda mrefu kidogo. Kwa hiyo I know. Yaani swala la mimi kupigiwa simu nzito kama ile, kikweli mimi nili appreciate sana. Na ni vitu ambavyo huwa nikivifikiria vinanifanya niongeze juhudi kuweza kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo tulivyoenda pale nikafanya kikao na nini, tukaorganize bana tufanye hivi, tuingieje, tuingieje, ehe.
Show ya Zuchu hiyo sasa.
Na ile show haikuwa vision yake haikuwa ile. Lakini ile ni idea ambayo nilitoa mwenyewe.
Sawa sawa.
Ni idea ambayo nikasema okay, kwani tusifanye vitu kama asili asili, kwani tusiingie hivi, kwani tusiingie hivi.
Wakapenda.
Wakapenda. Sasa ile idea yangu lakini wakaibadilisha.
Sawa, wakaongezea nyama nyama kidogo.
Wakaongezea nyama nyama, ikabidi mpaka stage ilibadilike.
Sawa sawa.
Wakaongezea nyama nyama, ikibidi mpaka ile stage ilibadilike, liingia kwenye theme ya kikachakacha, weke mamiti, weke misimba, weke vitu kama hivyo. Kweli show ilikuwa kali, ilikuwa kali sana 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 kiukweli.
Mimi nimekuelewa vizuri. Kuna kitu behind kwamba msanii mkubwa anapofanya kazi na designer kama wewe mwanamitindo uko vizuri, inawezekana kuna yani hata katika maongezi budget unakuwepo uko down kidogo, yani si unajua kabisa yeye mwenyewe anakutengeneza bana, mimi hapa nakuweka hapa nakutengenezea njia, lazima ulegeze na nini vitu vingine kama hivyo. Hii katika experience uliofanya kazi na hawa wasanii wakubwa, wewe kwako ilikuwaje?
Katika swala la kulegeza, kiukweli mimi sio kwa sababu ni msanii mkubwa sana. Mara nyingi sana mimi huwa katika kazi zangu huwa ni sana sana nikiwagana mtu mdogo akinitafuta ndo huwa namuogopa.
Okay.
Lakini mtu mkubwa akinitafuta huwa simuogopi. Huwa nampa tu bei package zangu zinavyokuwa. Kwa hiyo mtu mdogo huwa namuogopa kwa sababu najua huyu kwanza amenifuata kwa uoga na najua kabisa package zangu mimi haziwezi.
Sawa.
Kwa hiyo kuna sometime mimi huwa nakuta inabidi sasa twende sawa na kila mtu. Inabidi sasa umlegezee na nini, kwa hiyo ehe fair fulani na nini vitu kama hivyo.
Fair fulani nafanyia.
Kwa hiyo sio kwa sababu tu ni msanii mkubwa na nini. Mi vision yangu sio msanii sio nifanye naye kazi, sio ni tag, sio ni promo, sio vision yangu kabisa.
Sawa sawa.
Mi vision yangu ni kazi yangu iongee yenyewe. Kwamba nifanye kazi, nikufanyie wewe kazi kama msanii. Wewe ukifika kule uulizwe bana, hii kazi kakufanyia nani?
Nani kafanya?
So wewe uanze kuni promo, sio uanze kuni tag, sio. Ndio maana mimi kazi zote bro. Hakuna hata msanii mmoja baada ya kazi au tuko kazini ni waulize watu wote unaofanya nao kazi.
Auombi bana bro, naomba unitag nini, promote.
Bro, si ni tag bro, si ni no bro, vitu ambavyo mimi I don't need.
Nionyeshe ni show nini. Hamna.
Mimi siamini sana kwenye hicho.
Anyway, tumalizie show ya juzi ya Tumewasha Wasafi 2021 imemalizika uwanja wa Uhuru. Na katika choreograph umeniambia umeparticipate sehemu fulani hivi ya mavazi, uingiaji wa Diamond pale. Na comment zimekuwa ni nyingi, I wish na wewe pia umeziona.
Naam.
Ile show nakumbuka kama 2014 15 nahisi kama sijakosea, Alikiba alifanya South Africa kwenye tuzo za Afrima sijui MTV Base kitu kama kile.
Ndio.
Watu wanasema imekopiwa. Hivi wewe kwako ile pale imeclick vipi kwenye akili yako?
Kwanza mimi naomba nikuulize swali. Nadhani uliona Diamond alivyoingia. Kipengele gani ambacho yeye amekopi kwa Alikiba?
Yale mavazi ile umeingia fimbo ni yani kama ile kifalme na nini.
Watanzania wameona, wa mafans wameona na wamezungumza. Sasa mi kwako hiyo ni kama changamoto kwako wewe ambaye umeandaa kile kitu mwanamitindo.
Ni kweli.
Ndio nitamani nisikie neno lako, wewe unazungumziaje mtu ambaye alihisi vile moja kwa moja, unamuelimisha vipi sasa kumtofautisha ya Alikiba wewe na Diamond ya kwako ulivyoitengeneza?
Okay. Unajua kwanza kile kitu alichoingia nacho nani Diamond kwenye show, kwanza ni ubunifu ambao tulicollaborate kwanza madesigner watatu na timu nzima ya Wasafi, sawa, na timu nzima ya nani ya upande wa nani, upande wa Keni nani wapi Zoom.
Zoom, sawa.
Tulikaa upande wote wote, pande zote tatu, tukaona okay, tufanye kitu kama hiki, lakini mi naweza kusema kwamba wao Watanzania kusema amekopi, acha mi niwaambie kitu. Theme ilikuwa ni theme ya kifalme, tunazungumzia vitu vya kale.
Sawa.
Ukizungumzia mfalme au chief, sawa, machifu wako wengi sana, lakini sidhani kama kila chief alikuwa na staili yake.
Sawa. Kila mtu na empire yake.
No, na, yani kila chief alikuwa of course ni chief labda ana empire yake na nini, lakini the way anavyo ufalme wake anavyoendesha alikuwa ni the same. Sawa, wataka kwenye kiti cha kifalme, atavaa crown, atafanya nini, atashika fimbo kwa sababu ni mfalme.
Sawa.
Sawa, kwa hiyo ukizungumzia swala la ufalme, sisi sidhani kwamba labda kufanya kitu kama kile ni jambo la kuiga. Sisi tumefanya katika theme ya ufalme. Sasa sitegemei kwamba Watanzania walitaka mtu aingieje labda au kiti au asitumie kiti au afanye au asivae. Ushasoma vizuri. Kwa hiyo tukizungumzia swala la kale au utamaduni ni ule ule mmoja.
Sawa.
Ushasoma vizuri, ila kitabadilika ni sketch, style na vitu kadhaa kadhaa ambao mtu ana nafasi ya kuweza kufanya creativity.
Sawa.
Sawa. Lakini ukizungumzia ufalme bro, ndo ule ufalme. Sasa sijajua sasa nataka yeye aingieje. Au kama kuna kitu cha kuongezea labda unaweza kuniambia au niulize swali lolote nikujibu.
Wewe ndio umefanya hivyo. Mimi nakubaliana na wewe. Mimi nimekuelewa vizuri. I hope hata wewe pia unatizama Romy kakuelewesha vizuri. 2021 umeanza na kuna watu ambao una inspire kiukweli. Mimi mwenyewe naona unafanya kazi kubwa kama kijana, naona kabisa wewe Romy anapiga hatua. Baada ya muda inawezekana akawa mtu mwingine ambaye tusiomtegemea, ana energy, anawekeza, anatumia muda na vitu vingine kama hivyo. Unawaambia nini sasa watu ambaye pengine unao inspire au wanakutazama kwa namna moja nyingine hivi?
Kiukweli mimi naweza kusema kwamba kwa mtu ambaye namuinspire, najua na inspire watu wengi kwa sababu nafanya kitu ambacho kinaonekana na ni matamanio ya vijana wengi sana ambao wanataka kufanikiwa. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kijana yeyote ambaye anataka kufanya kitu kama hiki, hata kama sio kitu kama hiki ni kitu kingine. Kiukweli hakuna maneno maneno, ni kufanya kazi tu. Naamini kwamba ukifanya kazi watu wataona na kazi yako itakubalika na utafika mbali tu. Usiwe ni mtu ambaye nataka kufanya bro ni support, usiwe na vitu kama hivyo. Fanya kitu watu wataona. Bana mimi sijui nataka sijui niandae media. Wewe andaa media watu wataona. Ukishapeleka mic anajua kwa sababu jamaa huyu mtangazaji anataka habari. Kwa hiyo vitu kama hivyo watu hawataki story story bro. Watu wanataka kufanya kazi. Kwa yote ambaye anatamani kufanya kitu fulani, either ubunifu, either kitu kingine, anatamani kuwa model, anatamani kuwa nani, yeye afanye. Yaani aache story story, afanye. Ajitoe afanye. Watu wataona tu na atafika mbali sana. Yes.
Bana, kabla sijamaliza kuna mwingiliano wa kufanya kazi. Kibongobongo inaonekana kabisa kuna Team Konde Gang, WCB, Team Kiba. Wewe umebahatika kufanya kazi na Konde Gang pamoja na WCB. Unapokuwa labda umefanya kazi na Konde Gang alafu ukapokea simu ya WCB, hakuna namna yote ambayo inakuja labda hawa wataona labda nafanya hivi au pengine hawa wataniacha, hawatanipatia kazi na nini au
Kiukweli mimi naweza kusema kwamba kufanya kazi na Konde Gang, kufanya kazi na WCB sio kitu kibaya, lakini kitu kibaya ambacho kinaweza kuweka utofauti juu ya hizi lebo tofauti tofauti, hizi lebo tofauti tofauti, labda Konde Gang, labda wapi, unajua labda King Music, ni kwamba mfano umeona anachokifanya labda mfano anachokifanya nani huyu Harmonize. Harmonize ni mtu ambaye amekuwa akigombana sana na mabosi zake.
Yaani ni mtu hata akitoa ngoma na nini anasema upande wa pili na nini. Kwa hiyo lazima ifikie tu hatua kwamba tujue kabisa sisi tumetoka wapi, tunaelekea wapi. Hata kama mtu alikusupport katika sehemu ndogo, mchango wake upo. Kama unamtukana mtukane, alikukosea, sisi binadamu tunakosea bro, unajua hilo. Lakini kama kuna sehemu kuna mchango alikusaidia na ukafika hapo ulipo, inabidi tu mheshimu, hamna namna.
Sawa.
Kwa hiyo zile vurugu zao wanavyo force ni ndio inatengeneza uhasama wa kuweza kutengeneza matabaka ya pande zote mbili, wa huku abaki huku, wa huku abaki huku, yaani inakuwa ni vita vita.
Kwa upande wako wewe sawa kazi inakuwaje?
Kwa hiyo ndio maana nakumalizia hiyo story ni kwamba mwisho wa siku ni kwamba mimi nikionekana labda nafanya niko WCB, nafanya nao kazi, washanikubali, nafanya nao kazi, afu ikafikia tena hatua mara mi niko Konde Gang nafanya kazi, alafu ugomvi unazidi kuwa mkubwa hapa katikati, hawa pia watanihofia upande wa pili, huyu anafanya kazi WCB, anakuja huku, pengine atakuja kutoa siri za huku, atapeleka huku, pengine anaweza akawa ametumwa afanye hivi.
Sawa sawa. Ehe. Sawa sawa.
Kwa hiyo inatengeneza matabaka pia hata kwa sisi wafanyakazi. Ushansema vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana mimi kama sasa hivi naweza kusema ukweli. Mimi nasema ukweli bro, kwamba mimi umeona hizi media hizi, sijui EFM, sijui Clouds, sijui Wasafi, sijui vitu kama hivyo, kwa sababu mimi kazi zangu nyingi sana za Wasafi na nigharimu mimi kushindwa hata kusapotiwa sehemu zingine. Mimi nakwambia ukweli bro, mimi na brother zangu wanafanya kazi kwenye media tofauti tofauti, brother zangu kabisa tumbo moja, lakini anaambia ukweli kwamba usibizi sana huku utasababishia huku unashindwa kusapotiwa.
Sawa.
Ni kweli, lakini nafanyaje? Hawa wateja wangu ndo wananipa ugali kila siku bro, wananipa ugali kila siku bro, na vitu ambavyo vinanipa heshima kila siku.
Na unakuja kwa ajili ya kazi na nini eh. Sawa sawa.
Sasa nifanyeje? Kwa hiyo akiangalia kwenye bio yangu ya Instagram anakuta kuna kazi nyingi sana za Wasafi. Kwa hiyo akinifanyia interview inabidi azungumzie kazi zangu. Sasa anawezaje kunipa maiki?
Yeah, lazima kwepa sawa sawa.
Ushasema vizuri bro. Kwa hiyo anabidi sana aniskip, anipe distance kwamba wewe wa WCB baki WCB.
Nakuelewa. Nakuelewa. Sawa.
Kwa hiyo vitu kama hivyo kikweli vinatumiza sana sisi, kwa sisi vijana ambao tunatafuta, sisi vijana ambao tunaanza, kwa sababu bado tunataka support kubwa sana.
Sawa sawa.
Sio wakati wa sasa hivi kuwa na matimu, kuwa na matabaka na vitu kama hivyo, kwa sababu bado sijamfanikiwa kiivo. Sasa inabidi tusapotiane sisi kama Watanzania. Akinisupport mimi ni kama amesupport vijana wengine. Sawa, kwa sababu mimi ninapofika sehemu, narudi huku nitatoa kwa ajira kwa vijana wenzangu, nitawa inspire vijana wenzangu kufanya kitu kama hiki. Pia wakinisapoti wao mimi kufika mbali ninavyoenda nchi, labda nchi za nje au wapi, ninavyoenda kugombania au kwenda kushindana na wazungu kule, inabidi nipate backup ya Watanzania wote, media zote zije zinisupport, sawa, kuweza kutangaza nchi yetu, kutangaza utalii, sawa, na vitu vingine.
Sawa sawa. Sawa
Kwa hiyo bado tutahitaji support kubwa sana kwa Watanzania, so muda wa kuwa na matabaka. Mimi nilichoomba kwamba kama wao watakuwa na matabaka, basi kama bosi labda Diamond aligombana na bosi fulani wa sehemu fulani, waendelee kugombana wao, ila wasiingize kwenye masuala ya kazi. Sio kitu kizuri. Mimi naona sio kitu kizuri, kwa sababu kwa sisi vijana hapo tunatafuta, tunashindwa sasa tuegemee wapi, tufanye nini, vitu kama hivyo.
sawa sawa.
Kwa hiyo vinatumiza sana kiukweli.
Mimi kuelewa sana. Labda chochote ambacho sijakuuliza na ungependa kushare na sisi, tumalizane nacho.
Okay. Mimi naweza kusema kwamba kwanza mimi ni mbunifu wa mavazi ya mitindo ya asili, na nina kazi zangu kama unavyoziona sana zimebase kwenye kacha. Kwa hiyo ukiangalia kitu kama hichi nilichokivaa ni kacha, lakini nimemodify kutoka utamaduni wa miaka 90 kumodify kuja kwenye kacha ya kitofauti. Sawa, hata ukiangalia material na nini, sasa hivi hatutumii manyoya, hatutumii mangozi na nini, unaweza kutumia kitambaa kufanya kitu kikubwa tu. Na ni vision ambayo sana nimefocus global, kwa sababu wazungu hawataki ujanja ujanja.
Sawa.
Wazungu hawataki ujanja ujanja. Wazungu wanataka kuona kitu kimefanyika kizuri, kitu chenye finishing nzuri. Kwa hiyo hata mtu anavotoa order, unavomtumia, anaona okay, ni kitu ambacho unajua. Ukiangalia kama wenzetu wazungu, kwa nini wanafanya vitu vingi sana vizuri? Unaweza kuona kuna vazi mtu ametumia tu mabati au machuma machuma tu.
Wenzetu wana mashine bro, wenzetu wana material, wenzetu mtu wanapika from beginning, anakipika, yani unaishazama vizuri, anachukua ile chuma ile analipika.
Chochote unachokitaka unakipata. Sawa sawa.
Sasa vitu kama hivyo. Kwa hiyo wenzetu wanajitahidi sana kufanya vitu vizuri, hata finishing zao zinakuwa ni nzuri, sio za ujanja ujanja, kwa sababu tayari wana mashine, wana nini na vitu kama hivyo, material mengi wanao. Kwa sisi hapa tunajitahidi sana kutumia creativity iweze kuweza kufanya kitu kama kile wanachokifanya wao, sawa? Tunajitahidi kutumia material yetu haya hafifu kuweza kufanya kitu ambacho kinaweza kikaonekana na kikapokelewa katika sura ya kiinternational. Kwa hiyo tunatoka katika appearance ya ukarumanzia tunaenda katika appearance ya international. Kwa hiyo sasa hivi tunazungumzia international. Yes.
Sawa sawa. Bana, I hope umejifunza vitu vingi sana kutoka kwa Romy JTZ. Unaweza kumcheck kwenye Instagram, Facebook vipi au ndo no account?
Hivyo hivyo Romy J. Romy J.
Ah, Romy J Facebook. Mimi naitwa Akishua, hii ni Concept TV, YouTube pia.
YouTube Romy J. Romy J, kote Romy J.
Hebu tupe mtiririko mzuri. Instagram, Facebook na YouTube.
Okay. Instagram natumia Romy_JAYTZ. Alafu Facebook unatumia Romy J J J A Y. Alafu YouTube pia natumia hivyo hivyo. Kwa hiyo kichobadilika ni Instagram tu ile TZ na ile underscore basi. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
I hope umekuwa na wakati mzuri, umejifunza vitu vingi. Hawa ndo vijana wetu wapambanaji, wenye energy. Cha msingi tunawapatia support kama hivi. Popote utakapohitaji kazi, iwe ni msanii, iwe mtu maarufu, chochote na kitu chako chochote cha kitofauti unahitaji ukifanya katika level fulani kubwa, mcheki Romy JTZ kwenye Instagram, DM na ni jamaa uko fresh atakujibu. Mimi naitwa Akishua, hii ni Concept TV. You feel me? Alright.
Ni nini? Naomba uniambie.
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.